Jina naitwa Nasim Alan, ni Head of Marketing and Communications. Leo tumewaomba mje hapa kwa ajili ya kushuhudia Vuna Daily ikitoa zawadi kwa washindi ambao wamepatikana wiki iliyopita, ambao tulifanikiwa kufanya draw yetu ya kwanza. Kwa ambao hawafahamu Vuna Daily ni nini, Vuna Daily ni mchezo wa bahati nasibu ambao inamwezesha Mtanzania aliye mwenye umri wa miaka 18 na kuendelea kuweza kujishindia zawadi tofauti tofauti ambazo Vuna Daily zinatoa kila siku. Zawadi ambazo tunatoa ni pamoja na gari ya IST ambayo inakuwa ni mpya kabisa. Mshindi akicheza kwa shilingi 1,000 tu anajipatia gari aina ya IST. Akicheza kwa 1,000 hiyo pia kuna zawadi nyingine tunatoa ya iPhone 15 Pro Max. Kwa 800 tunatoa bodaboda na bajaji. Yaani ukicheza kwa 800 utapata bodaboda, ukicheza kwa 800 hiyo hiyo unaweza kupata bajaji, lakini bajaji tunatoa mara tatu kwa wiki. Bodaboda tunatoa moja kila siku, bajaji moja, IST ni moja pia kila siku, na iPhone 15 Pro Max pia ni moja kila siku. Kwa 600 tunatoa Smart TV ya Hisense inchi 40 ambazo zinatoka tano kila siku. Na kwa 600 hiyo hiyo tunatoa smartphone ya Samsung A05 zinatoka 20. Kwa hiyo yani Mtanzania akicheza kwa 600 watu 20 wana opportunity ya kupata smartphone ya Samsung A20, A05. Na kwenye ukicheza pia tunatoa bonus ya milioni 2. Kwa hiyo kwenye tiketi yako ukicheza unataka kucheza upate ST, upate bodaboda, kuna zawadi nyingine kwa juu ambayo unaweza pia ukajishindia milioni 2. Draw yetu inafanyika kila siku ITV saa 12 jioni, saa 12 dakika 5 jioni, na inakuwa ni live draw, na washindi especially wa gari wanapigiwa simu hapo hapo gurudumu la draw ikitoa token namba yake kama mshindi. Na jinsi ya kucheza, unapiga *150*80#, kisha utapata orodha ya zawadi ambazo tunatoa. Utaselect pale zawadi unaotaka kujishindia, utalipia, utakamilisha muamala, then utapatiwa token, ambayo token hiyo sasa ndo itaingia kwenye draw ambayo itakuwa inafanyika siku hiyo. Mfano washindi wengi tuliopata currently wanatokea mikoani. Tunawafanyia means, wanakuja tunawakabidhi kama hivi, na kama wapo Dar es Salaam wanakuja ITV siku ya draw, I mean the next day, au wakishindwa wanakuja ofisini kwetu. Ofisi zetu ziko Makumbusho, tunawa direct na usually, na tuna namba moja tu ambayo tunawapigia simu washindi, na tunasema kabisa pale kwamba yani that's also a measure that we are using, kwamba namba hii hapa, this exact number ndio itakao kupigia wewe hapo kukupa maelekezo zaidi. Kwa hiyo yani mtu kabisa anakuwa anajua kwamba any other phone number is not, it's not, yani it's not a credible, it's not a credible number. Kwa kabisa mtu akishatokea mshindi kwenye ile message yake ya ushindi kwamba token yako fulani fulani imeshinda, utapigiwa simu kwenye namba fulani kwa maelekezo zaidi. Kwa hiyo that's the main message ambayo tunakuwa tunawatumia washindi. Umeona? Kwa hiyo pia ni kupunguza hiyo utapeli and what not. Yeah. Besides that, Vuna Daily tunashirikiana na program ama foundation inaitwa Building a Better Tomorrow ama BBT, na hapa pembeni yangu tuna representative wa BBT ambaye pia atawaelezea what BBT is na watafaidikaje na partnership hii italeta impact gani kwa jamii.
Kama alivyonitambulisha, mimi kwa majina naitwa Vumilia Zitankuba, ni mratibu wa programu ya vijana na naamini mnaweza kuwa mmeisikia inaitwa BBT. Lakini kirefu cha BBT ni nini? Ni Building a Better Tomorrow. Ni mradi wa kilimo kwa ambao wameshausikia. Una uko mahususi kwa ajili ya kuwawezesha vijana kupata ajira kupitia sekta ya kilimo. Kwa hiyo mimi nasimamia hiyo program na ninao furaha kubwa sana kualikwa kwenye hii event ya leo hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana Sea Ocean kwa kunialika kuja hapa. Na najisikia faraja kwa sababu mimi pamoja na Wizara ya Kilimo na programu hii ya Building Better Tomorrow tunawahamasisha vijana au tunatoa fursa kwa ajili ya vijana wa Tanzania kufaidika nchini kwao. Kwa hiyo ninao furaha sana kubwa Kuona kwamba hii project ya Vuna Daily nayo pia inaenda kuwasaidia vijana. Kwa kweli wamenihamasisha sana kuja hapa baada ya kusikia kwamba ni mradi ambao unaenda kumsaidia kijana wa Kitanzania kujikwamua. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri vijana kuchukua fursa mbalimbali zinazojitokeza ikiwemo za kwenye BBT, lakini zikiwepo kwenye Vuna Daily na miradi mingine ambayo inatokea inaanzishwa na wadau wa sekta binafsi pamoja na serikali. Naamini vijana ambao mmesikia leo kuhusiana na programu yetu ya BBT mtakuwa na hamu ya kujua zaidi. Tafadhali tembeleeni website ya Wizara ya Kilimo muweze kufahamu fursa zilizoko kwenye BBT. Na labda kwa kifupi tu niseme, tunawezeshaje vijana kuingia kwenye kilimo? Tunatambua vijana hawaingii kwenye sekta ya kilimo kwa sababu kwanza hawana ardhi, hawamiliki ardhi ya kuweza kufanya shughuli za kilimo. Lakini pia teknolojia iko chini sana kwa Tanzania au vijana wa Tanzania kuweza kufanya kilimo biashara. Lakini wanakosa mitaji na hawana muunganiko mzuri na masoko. Kwa hiyo programu yetu ya BBT ambayo ni fursa kwako kijana unayenitazama na kunisikiliza hapa, inakuwezesha wewe kupata vyote hivi na kufanya kilimo biashara. Kwa hiyo karibuni na muweze kujipatia fursa zilizoko kwenye hii program ya BBT, lakini na fursa zingine ikiwemo ambazo zinatolewa na hii project ya Vuna Daily. Asanteni.
Jina langu Tatu Sefu Poli. Naishi Kitunda, Matembele ya kwanza. Yaani hii TV kwanza, mimi mpenzi sana wa kusikiliza kipindi cha Veronica. Sasa kila siku nasikia tangazo, si kuna zawadi, si nini nini, uvusha si nini, vusha daily, Vuna Daily.
Vuna
Siku nimekaa mwenyewe nauzaga biashara vyangu vidogo vidogo, jioni ile nimepata kibuku, nikasema ngoja niweke kibuku. Niweke nijaribu. Kweli Mungu amenijalia, nimeweka kwenye, nimechagua ile namba 4, mara nikaletewa message. Kukaa siku ya pili yake nikaletewa message, hongera umeshinda TV. Nikashangaa hivi kweli? Narudi nyumbani naonyesha wajukuu zangu, jamani mwenzenu nimeshinda TV. Wewe nenda zako wewe, wenzao wameshakutapeli wewe, ushinde nini wewe, si nini na nini. Wana maneno kibao wanaongea. Nikasema sasa subirini. Hapa nasubiria simu. Kufika saa 4 nikapigiwa simu. Nimeshinda, nikamwambia nimeshapigiwa simu na nitapigiwa simu tena ya kwenda kufuata vitu vyangu. Sio kweli, sikuwa kwa hivyo na sisi tukupeleka, si nini tukaone uongo. Nikamwambia sawa. Jana nikapigiwa simu kama leo nije huko.
Umekuja nao?
Wao sikuja nao, nimekuja na mtoto wangu.
Sasa majirani wako kusema una TV, sasa hivi unayo, unawaambiaje?
Yaani we acha kama ulikuwepo TV nayo tena ya nguvu kuliko wao vya jicho moja. Yaani nayo ya nguvu kuliko wao vitu vyao vya jicho moja. Yaani watakomaje?
Tumaini Watson Ngala, ninatokea Mbeya, wilaya ya Rungwe.
Ndio. Mbeya.
Namshukuru Mungu aliyenisaidia, nimefanikiwa kushinda gari aina ya AST.
IST. Ilikuwaje hasa mpaka unashinda?
Hao watu niliwaona kwenye television wakati nimekaa ile kuangalia, nikaona wanasema shinda daily. Sasa nikasema hao wasije wakawa matapeli kama matapeli wengine. Nikachukua zile kodi namba zao nikaziingiza kwenye simu, ikagoma. Nikasema hawa ndo wale wale wahuni hao. Lakini baadaye nikasema haiwezekani, mbona namtangaza mshindi? Nikachukua tena ile token yao nikaingiza. Baada ya kuingiza nikakaa, baada ya saa 12 jioni kesho yake wakawa wamenipigia simu nikiwa naangalia ITV. Wakasema, alo, tunaongea na Tumaini na tunaongea na nani hapo? Nikasema mnaongea na Tumaini Watson Ngara. Wakasema hongera, leo umekuwa mshindi wetu uliyejishindia gari. Sasa nikaanza kushangaa kwamba nimeshindeje gari. Nikaanza kushangaa kwanza kwamba mimi nimeshindeje hilo gari. Lakini baadaye nikamshukuru Mungu kwa sababu ndicho nilichokuwa nimekiomba. Sasa Mungu, nikasema basi sifa nimrudishie Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyenipa, sio kwa akili zangu wala sio kwa uwezo wangu. Pia ninawashukuru hawa ndugu kwa sababu kilichonithibitisha mpaka mimi nicheze, kuna mama alikuja kukagua ile michezo mle ndani kwamba aone jinsi wanavyochezesha draw zao. Yule ndo aliyenihamasisha mimi nikacheza ile draw. Kwa hiyo mimi ninawashukuru hawa watu kwamba bwana ni watu wa kweli, wanafanya mambo yao kwa uhakika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.